Kitabu cha Mathayo sura ya 19. Neno la Mungu linasema, ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, akatoka Galilaya akafika mipaka ya Uyahudi ng'ambo ya Yordan. Makutano mengi wakamfuata akawaponya huko. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyewaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa ya kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe, isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amuoae yule aliyeachwa azini. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo, haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao. Tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi. Tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Akaweka mikono yake juu yao, akatoka huko. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi, katika ulimwengu mpya atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 19 tunaenda kufanya maombi ya kushinda mambo yasiyowezekana. Hapa nazungumzia aina ya matatizo kwenye maisha yako ambayo umejaribu kufanya kila unachoweza ili kuyatatua na ikashindikana. Nazungumzia mazingira yaliyo juu ya fahamu zako na uwezo wako, mazingira yanayokusemesha kwamba hakuna kitu cha zaidi unachoweza kufanya ili kubadilisha matokeo. Nazungumzia mazingira yanayokulazimisha kukubaliana na hali iliyopo kwa sababu jitihada zako zimeshindwa kuzaa matunda. Nazungumza na mtu ambaye kwa jinsi ya kibinadamu amejitahidi kufanya alichotakiwa kufanya, lakini mambo yamekwama. Nazungumza na mtu ambaye amejaribu kupambana kutoka mahali alipo bila mafanikio. Nazungumza na mtu ambaye amefanya vyote alivyotakiwa kufanya, lakini hajapata matokeo. Nazungumza na mtu ambaye amefika hatua ya kukubali ndani ya moyo wake kwamba jambo hili haliwezekani. Nazungumza na mtu ambaye ameamua kukubali kwamba haiwezekani tena kuwa na mtoto. Nazungumza na mgonjwa anayesema haiwezekani tena kupona, maana kadri siku zinavyozidi kwenda hali inazidi kuwa mbaya. Naongea na mtu ambaye anaona haiwezekani kuwa na amani kwenye ndoa kwa sababu mambo yameshaharibika na hayawezi kurekebishika tena. Naongea na watu waliokata tamaa juu ya jambo walilotumia muda kulipigania bila mafanikio yoyote. Watu waliojitoa kwa hali na mali kuona wanakuwa na furaha, lakini wameikosa hiyo furaha. Watu waliotumia kila walichonacho kutafuta amani, lakini hawajaipata na wakafika mahali pa kukubaliana na matokeo. Nazungumza na familia ambazo zimejitahidi kufanya kila kinachowezekana kujikwamua kiuchumi, lakini hakuna kitu kinaenda. Kila siku hali ni mbaya na hakuna tumaini lolote kwamba mambo yatabadilika. Na kwa sababu hiyo wamefika hatua ya kukubali matokeo kwamba haiwezekani sisi kuwa na maisha tofauti na haya tulionayo. Nazungumza na watu waliokata tamaa na kujitamkia kwamba pengine tumeandikiwa kupatwa na mambo yanayotupata. Pengine tumeandikiwa kutokuwa na ndoa. Pengine tumeandikiwa kutokuwa na uzao. Nazungumza na watu ambao hawajui wafanye nini kingine. Nazungumza na watu waliofika mwisho na kuona kwamba haiwezekani. Na maandiko yanatuambia kwenye mstari wa 26 kwamba Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Yapo mambo yasiyowezekana kwa wanadamu, lakini kwa Mungu yanawezekana. Inawezekana umejaribu njia zote na umekwama. Inawezekana umejaribu kila kitu na imeshindikana. Lakini yupo Mungu anayeweza yote. Yupo Mungu anayeweza kukuvusha mahali ulipokwama. Yupo Mungu anayeweza kukupa majibu ya maswali yako. Yupo Mungu anayeweza kukubadilishia historia ya maisha yako. Yupo Mungu anayeweza kukutoa mavumbini na kukuketisha na wakuu. Yupo Mungu anayeponya na kuokoa. Mahali ambapo jitihada za mwanadamu zinaishia, yeye ndipo anapoanzia. Inawezekana jambo linalotesa maisha yako ni gumu kwako, lakini Mungu analiweza. Inawezekana kwa yote unayopitia umeona haiwezekani tena, lakini Mungu anaweza yote. Na ndiyo maana ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 32 mstari wa 27, Mungu anasema, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Mungu anajua umekata tamaa, lakini anakuuliza swali, je, kuna neno gumu lolote asiloliweza? Anajua umekata tamaa kwenye ndoa yako kwa sababu vita vimekuwa vikali na huoni tumaini tena. Lakini anakuuliza, je, kuna jambo gumu lolote nisiloliweza? Mungu anafahamu kwamba umeugua muda mrefu na umekata tamaa na umeanza kugawa na watoto. Lakini swali analouliza, je, kuna jambo gumu lolote nisiloliweza? Inawezekana hospitali wamekata tamaa na wewe, wamekurudisha nyumbani kwa sababu hakuna matibabu mengine ya kukusaidia. Hao ni wanadamu, na Yesu anasema yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwake. Inawezekana umeona ni bora ulikatie tamaa hilo jambo maana limeshindikana, lakini Mungu anasema hakuna neno gumu lolote asiloliweza. Ni jambo gani kwako limeshindikana? Ni kitu gani kwenye maisha yako umekikatia tamaa? Sikia neno la Bwana. Mungu ni mkubwa kuliko tatizo ulilonalo. Mungu ana kiu ya kukusaidia wewe kuliko wewe ulivyo na kiu ya kusaidiwa na yeye. Amesema kwenye neno lake kwamba hakuna neno gumu lolote asiloliweza. Hilo jambo ambalo kwako limeshindikana, Mungu analiweza. Na ndio maana akajifunga kwenye neno lake mwenyewe, kwa sababu anajua kwamba yeye ni mwaminifu na ataliangalia neno lake ili apate kulitimiza kwenye maisha yako. Sasa kama kuna jambo umelikatia tamaa kwenye maisha yako na ukaona kwamba haliwezekani, nataka tupate nafasi ya kuomba hapa. Tuseme na Mungu ili akuguse na akuondolee msiba wako, akuondolee tatizo lako, akuondolee mlima wako, akupe kuwa huru, maana maandiko yanasema mwana, yani Kristo Yesu, akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Lakini kabla ya kuingia kwenye maombi, kuna mambo machache nataka nikushirikishe ili ukae kwenye nafasi nzuri ya kupata ushindi. Jambo la kwanza, kama ulijitoa kwenye kundi la watu watakaosaidiwa na Mungu, rudi kwa Bwana. Rudisha jina lako kwa Bwana, uwe mmoja kati ya watu watakaosaidiwa na Mungu. Jipe nafasi nyingine tena ya kuguswa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, rudisha imani yako kwa Mungu kwamba atakusaidia na atakuvusha kwenye hilo jambo linalotesa maisha yako. Jambo la tatu, usiangalie ukubwa wa tatizo lako, badala yake angalia ukubwa wa Mungu anayeweza kuondoa tatizo lako. Usiangalie ukubwa wa mlima ulioko mbele yako, badala yake muangalie Mungu mwenye uwezo wa kuondoa mlima ulioko mbele yako. Jambo la nne, mwite Yesu ili akutendee makuu katika hitaji la moyo wako. Yeremia 33 mstari wa 3, maandiko yanasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Mwite Yesu katika shida yako ili akusaidie. Mwite Yesu katika hilo jambo lililoshindikana ili akuvushe. Maana hata Daudi alipokuwa kwenye shida alimwita Bwana. Akasema kwenye Zaburi ya 118 mstari wa 5 kwamba katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Mwite Bwana siku ya leo. Usimkatie Mungu tamaa, kwa sababu yeye hajakukatia tamaa. Kwa hiyo usimkatie tamaa, mpe nafasi akuguse tena. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ufunike macho yako, alafu anza kutafakari. Ni jambo gani limeshindikana kwako? Ni jambo gani unaona haliwezekani kwenye maisha yako, lakini ndani ya moyo wako unajua kwamba unalihitaji? Nataka tuombe hapa. Nataka tuombe ili Mungu aingilie kati na kukutendea makuu kwa utukufu wa jina la Yesu. Kwa hiyo kama upo tayari, omba na mimi maombi haya kwa kumaanisha. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, ulisema kwenye neno lako kwamba nikuite, nawe utanionyesha mambo makubwa na magumu nisiyoyajua. Ninakuita siku ya leo. Ninaomba usikie sauti yangu. Ninaomba usikie maombi yangu. Ninaomba unisamehe dhambi zangu nilizotenda. Ninaomba unisamehe makosa yangu niliyofanya. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Ninaomba damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani initakase sasa katika nafsi yangu, katika roho yangu, katika mwili wangu na maisha yangu yote. Mungu uliye hai, ninaomba unisamehe nilipokukatia tamaa. Ninaomba unisamehe nilipoacha kukuamini wewe kwa sababu ya yale ninayopitia. Ninaomba unisamehe nilipoacha kukutegemea wewe. Ninaomba unisamehe pale ambapo nilitegemea akili zangu. Ninaomba unisamehe pale ambapo nilitegemea nguvu zangu. Ninaomba unisamehe nilipoweka imani yangu kwa watu badala ya kuweka imani yangu kwako. Ninatubu Bwana. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninaomba unisamehe kwa kuyaona matatizo yangu kuwa ni makubwa kuliko wewe. Ninaomba unisamehe kwa kufikiri ya kwamba umeniacha peke yangu ili niteseke. Ninaomba unisamehe pale nilipofikiri kwamba umenisahau. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninasogea kwenye kiti chako cha rehema. Ninaomba unihurumie. Ninaomba unisaidie. Nimeteseka vya kutosha. Nimeumia vya kutosha. Nimehangaika vya kutosha. Nimetumia uwezo wangu wote bila mafanikio. Nimetumia nguvu zangu zote bila mafanikio. Mungu, ninaomba unisaidie.
Ninaomba uingilie kati maisha yangu, maana kwa nguvu zangu na uwezo wangu siwezi tena. Ninaomba unisaidie. Ninaomba uniguse Bwana, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nalitukuza jina lako juu ya matatizo yangu. Naliinua jina lako juu ya mateso yangu. Nalitukuza jina lako juu ya mapito yangu. Bwana, ingilia kati maisha yangu. Yesu, ingilia kati mapito yangu. Na kutegemea wewe, maana wewe ni msaada wangu. Sijui cha kufanya ila natazamia msaada wako. Sijui pa kukanyaga ila natazamia msaada wako. Mungu, nimejaribu mambo yote lakini sijafanikiwa. Nimepita njia zote lakini sijafanikiwa. Ninaomba uingilie kati maisha yangu uniokoe. Ninaomba uingilie kati maisha yangu univushe. Imani yangu naiweka kwako, maana wewe ni tegemeo langu. Tumaini langu naliweka kwako, maana wewe ni ushindi wangu. Ninaomba usinisahau nikuitapo. Ninaomba unikumbuke katika tabu zangu. Ninaomba unijibu nikuombapo. Maana uliniahidi kwenye neno lako kwamba nikikuita utaniitikia. Ninaomba uniitikie Bwana. Ninaomba unisaidie Bwana. Na kutegemea wewe. Msaada wangu ni wewe. Uzima wangu ni wewe. Nisaidie na uniokoe Bwana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninakuita katika shida yangu. Ninaomba uniweke panapo nafasi. Ninaomba unipiganie. Ninaomba unishindie. Ninaomba univushe. Ninaomba uyaponye maisha yangu kwa majeraha niliyoyapata kutokana na mapito yangu. Ninaomba uziponye fikra zangu kwa majeraha niliyoyapata kutokana na tatizo langu. Ninaomba uniponye moyo wangu kwa maumivu niliyoyapata kutokana na mapito yangu. Yesu, wewe ni mponyaji wangu, ninaomba uniponye. Yesu, wewe ni msaada wangu, ninaomba unitie nguvu. Nisamehe kwa kutokuamini kwangu. Nisamehe kwa mashaka yangu. Ninaomba unitie nguvu niweze kuamini tena. Ninaomba unitie nguvu niweze kusimama tena. Ninaomba unitie nguvu niweze kuinuka tena. Ninaomba unitie nguvu niweze kusonga mbele. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, neno lako linasema hakuna jambo gumu kwako. Ninaomba uingilie kati maisha yangu na unishindie magumu yote ninayopitia. Ninaomba unishindie magumu yote niliyoyakatia tamaa. Ninaomba unishindie kwa magumu yote yanayotesa maisha yangu. Ninakuamini Bwana. Ninaomba unisaidie. Ninakuamini Bwana. Ninaomba uingilie kati maisha yangu na uniponye. Ninaomba uingilie kati maisha yangu na univushe. Ninaomba uingilie kati maisha yangu unisaidie. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haya, kwa maneno ya kinywa chako, anza kumwambia Mungu aingilie kati maisha yako na akuvushe kwenye jambo lililoshindikana kwako. Kama jambo lililoshindikana kwako ni magonjwa, mwambie Mungu, ninaomba uingilie kati maisha yangu, uniponye ugonjwa wangu. Ninaomba uingilie kati maisha yangu, uniponye kansa. Ninaomba uingilie kati maisha yangu, uniponye tumbo la uzazi. Ninaomba uingilie kati maisha yangu, uniponye kisukari. Ninaomba uingilie kati maisha yangu, uniponye presha. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo kwa kurudia rudia. Endelea, endelea.
Kama jambo lililoshindikana kwako ni hali ya kiuchumi, unapambana sana lakini huoni mpenyo, mwambie Mungu, ninaomba uingilie kati maisha yangu, univushe kiuchumi. Ninaomba uingilie kati maisha yangu, uuponye uchumi wangu. Ninaomba uingilie kati maisha yangu, unibariki. Ninaomba uingilie kati maisha yangu, ubariki kazi za mikono yangu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo kwa kurudia rudia. Endelea, endelea. Kama jambo lililoshindikana kwako ni ndoa, hakuna amani na huoni dalili yoyote kwamba mambo yatabadilika na kuwa sawa, mwambie Mungu, ninaomba uingilie kati maisha yangu na uiponye ndoa yangu. Ninaomba uingilie kati maisha yangu, uniepushe na roho ya kuachana. Ninaomba uingilie kati maisha yangu, unipe amani kwenye ndoa yangu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo, endelea, endelea. Ukisikia nakupa maelekezo usinyamaze. Endelea kuomba huku unasikiliza maelekezo. Katika maombi hatutakiwi kuacha nafasi wazi. Kwa hiyo endelea kuomba. Na tunavyoomba namna hii tunasimamia Yeremia 33 mstari wa 3 inayosema, niite nami nitakuitikia. Inawezekana ulishaacha kuliombea hilo jambo. Unapoliombea sasa hivi, maana yake unamwita Yesu aingilie kati maisha yako na akuvushe kwenye hilo eneo linalokutesa. Kwa hiyo endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba huku ukitaja tatizo linalokusumbua na kumwambia Yesu aingilie kati. Ongeza na maneno mengine sawasawa na Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea, endelea. Endelea kuomba, mwambie Yesu, ingilia kati maisha yangu, nivushe kwenye mapito haya, niokoe na mateso ninayopitia, nifanyie njia mahali pasipokuwa na njia, niponye magonjwa yangu Bwana, nipe afya njema nikawe na uzima, ponya ndoa yangu ikasimame tena. Ninakuita Yesu, ninakuita Yesu, ninakuita Yesu. Ingilia kati maisha yangu uniokoe, ingilia kati mapito yangu univushe, ingilia kati afya yangu uniponye. Ninakuita Yesu, ninakuita Yesu, ninakuita Yesu. Ninaomba usinipite, ninaomba usinipite. Kama unavyowasaidia wengine, ninaomba unisaidie na mimi. Mkono wako usinipungukie Bwana, maana sina msaada mwingine, maana sina tegemeo jingine. Yesu, ingilia kati maisha yangu. Yesu, ingilia kati maisha yangu. Yesu, niokoe. Yesu, ingilia kati maisha yangu. Ninaomba univushe, ninaomba univushe, ninaomba univushe. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Usinyamaze, mwambie Mungu aingilie kati maisha yako na akuvushe katika hilo jambo ambalo kwako unaona haliwezekani. Mwambie Yesu aingilie kati. Mwambie Yesu, uliahidi kwenye neno lako kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu kwako yanawezekana. Na mimi kuna mambo nimeyashindwa kwa akili zangu, kuna mambo nimeyashindwa kwa uweza wangu. Imani yangu imetindika, imani yangu imefika mwisho, sina la kufanya tena. Naomba uingilie kati na univushe katika hili. Naomba uingilie kati unitetee katika hili. Naomba uingilie kati unifungue nilipofungwa. Nimechoshwa na hii hali, Nimechoshwa na machozi, nimechoshwa na umasikini, nimechoshwa na mateso ya ndoa, nimechoshwa na magonjwa, nimechoshwa na kusalitiwa mara kwa mara. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu niokoe, Yesu niokoe. Yesu ingilia kati maisha yangu, Yesu ingilia kati maisha yangu. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea, endelea, endelea. Mungu uliye hai, nasimama kama kuhani nikiwa nimebeba damu ya Yesu. Nasogea kwenye kiti chako cha rehema. Ninaomba kwa ajili ya huyu mtu anayefanya maombi haya mahali popote alipo. Nasimamia Yeremia 33 mstari wa 3 inayosema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Nami ninakuita Yesu kwa ajili ya maisha yake. Angalia Bwana namna ambavyo amehangaika kutafuta msaada bila mafanikio. Angalia Bwana namna ambavyo amejaribu kupiga hatua lakini anarudi nyuma. Angalia Bwana namna ambavyo anajaribu kutafuta uponyaji lakini bado hajapona. Ninakuita kwa ajili yake. Ninakuita kwa ajili ya maisha yake. Ninaomba uingilie kati. Ninaomba uingilie kati. Ninaomba mkono wako umguse na kumfungua. Ninaomba mkono wako umguse na kumweka huru. Baba wa rehema, mtoto wako ameteseka kwa muda mrefu, amefungwa kwa muda mrefu, amelia kwa muda mrefu, ameomboleza kwa muda mrefu. Ninaomba wakati wake uwe leo. Ninaomba siku yake iwe leo, maana hajafanya moyo wake kuwa mgumu. Ninaomba uniitikie mtumishi wako ninapoomba maombi haya. Ninaomba uniitikie Bwana na ukamguse mtoto wako na kumponya, ukamguse mtoto wako na kumfungua, ukamguse na kumweka huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ulisema kwenye neno lako, hakuna neno gumu lolote usiloliweza. Ninaomba uingilie kati maisha ya mtoto wako na ukamsaidie katika magumu yote anayopitia. Anayeteseka na magumu kwenye afya, Yesu ingilia kati ukamponye. Maana neno lako linasema kwa kupigwa kwako pale msalabani yeye aliponywa. Ninaomba neno hili likaumbike ndani ya mwili wake. Ninaomba neno hili likafanyike kuwa dawa ndani yake. Udhaifu ukamwachie, maumivu yakamwachie, magonjwa yakamwachie, mauti ikamwachie, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba umguse na umuinue kwenye kitanda chake, e Bwana. Mpe nafasi nyingine ya kuishi akiwa na afya yake. Mpe nafasi nyingine ya kuishi akiwa na wingi wa siku. Anayeteseka na magumu kwenye ndoa, Yesu ingilia kati ukaiponye hiyo ndoa, maana neno lako linasema wewe unachukia kuachana. Ninaomba uingilie kati, ninaomba uingilie kati. Ninaomba ukafanye yote kuwa mapya katika ndoa yake. Ninaomba ukarudishe furaha ndani yao. Ninaomba ukarudishe upendo ndani yao, wakakuone wewe na wakafurahi katika maisha yao. Anayeteseka na hali ya kiuchumi, ninaomba ukamguse na kumfungua. Mikono yake ifunguliwe, akifanya kazi zikamzalie matunda. Roho ya kushindwa ikamwachie, roho ya umasikini ikamwachie, roho ya kurudi nyuma ikamwachie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nafuta kila kumbukumbu ya matatizo yaliyoshindikana iliyoandikwa katika ulimwengu wako wa roho. Ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu. Kila kumbukumbu mbaya iliyoandikwa kwenye maisha yako ifutike kwa damu ya Yesu, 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 ifutike kwa damu ya Yesu. Navunja misingi ya kushindwa iliyowekwa kwenye maisha yako. Navunja misingi ya kutopona iliyowekwa kwenye maisha yako. Navunja misingi ya kushindwa kuvuka iliyowekwa kwenye maisha yako. Nafuta mipaka ya kiroho iliyowekwa kukuzuia usifunguliwe na kuwa huru. Nakata kamba za mauti zinazokuvuta na kukurudisha nyuma.
Nakata kamba za mauti zinazokuvuta na kukurudisha kwenye uteka wako. Nazikata kwa upanga wa Roho Mtakatifu. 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 Nashinda kila nguvu ya kiroho inayosimama kinyume na maisha yako. Nashinda kila nguvu ya kiroho inayokuzuia usivuke kwenye mapito yako. Nazishinda kwa damu ya Yesu iliyomwagika. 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 Nanyunyiza damu ya Yesu ipite kwenye maisha yako na kukufungua vifungo vyote vya kiroho vinavyokushikilia. Roho za utumwa zinazokushikilia zikuachie kwa damu ya Yesu. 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 Matatizo sugu ya kuachie kwa damu ya Yesu. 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 Nguvu za Roho Mtakatifu ziingie ndani yako. Milango yako ifunguke kwa jina la Yesu. Yaliyoshindikana yaanze kuwezekana sasa, maana Bwana Yesu yupo pamoja na wewe. Uzima wa damu ya Yesu uingie ndani yako. Funguka kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya kwa kumaanisha, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana kwa kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 19 yote. Kesho tutaendelea kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 20. Kwa hiyo usisahau kuandaa Biblia yako na jiandae kuomba pia. Lakini kabla sijakuacha, nataka nikupe nafasi ya kuokoka, yaani kumpa Yesu nafasi aingie ndani yako na afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka, unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Lakini pia unapompa Yesu maisha yako, hata ukifa leo, unaenda mbinguni. Hii ni habari njema sana ya ufalme wa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo kama upo tayari, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuniwezesha kusoma neno lako siku ya leo. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda katika maisha yangu. Ninatubu kwako. Ninaomba damu ya Yesu initakase. Ee Bwana Yesu, ninafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninaomba unitie nguvu, shetani asinishinde wala majaribu yasinishinde, katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Karibu katika ufalme wa Mungu. Mungu akubariki sana. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda anayeweza kunufaika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Yesu akutunze na kukulinda. Amen.